Moja kati ya timu ngumu kabisa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Coastal Union wana timu bora, wana wachezaji wazuri. Mechi ya raundi ya kwanza tumetoka nao goli 1-0. Mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa tough. Na raundi hii ya pili pia wametugea mchezo mzuri, japo wamekuja na staili ile ile ya kupaki basi, staili ambayo mara nyingi timu ndogo huwa wanazitumia kwenye mechi kubwa. Yaani ukishagundua kwamba kuna mechi ngumu tough, huna quality player ya wa kupishana, inabidi utumie mifumo kama hii. Kwa hiyo Coastal wamekuja na mfumo kabambe, wamejitahidi, lakini kuizuia Yanga ni ngumu. Kwa timu bora imefanya yake uwanjani, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeondoka na alama tatu.
Unadhani nini hasa kilikuwa kinawapa shida kulifungua lango la Coastal Union leo hii?
Kwa sababu Coastal wameamua kucheza nyuma. Na mtu akiamua kucheza nyuma ina maana wewe kumfungua kuna staili nyingi. Ndio kama hivi ambavyo Gamondi amefanya. Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, kamuingiza Shekhan Hamis ambaye ana uwezo wa kupiga nje ya 18. Baada ya kugundua mambo yameongezeka kwa magumu, kaongeza na striker kuwa mastriker wawili, kamuongeza na Clement Mzize. Kwa hiyo baada ya kuongeza hizo ndo ufunguo ikapatikana ya magoli. Baada ya Mzize na Joseph Guede kucheza katika pacha striker, unaona walishindwa kujua namna gani wana mark ma striker wawili kwenye eneo moja. Ndivyo ambavyo nafasi ya Guede imepatikana na kuingia kambani. Sisi kwetu tunaamini kwamba tuko kwenye mbio za ubingwa na mpaka sasa hivi tuko vizuri. Tunasubiri tuone tu hao ambao wako Zanzibar watakaporudi watukute labda tushatangaza ubingwa au bado, lakini kwa namna ambavyo mwalimu ameweza kumtumia Joseph Guede ni bonge moja la striker la maana kabisa. Yaani Joseph Guede ni mtu wa maana kabisa, yaani mtu wa maana sana, kwa sababu Joseph Guede ukiangalia magoli yake anayofunga, anafunga magoli muhimu kwenye siku muhimu kwenye mechi muhimu.
Mmeanza kumpa maua yake.
Angalia goli lake alilofunga dhidi ya Belouizdad, ilikuwa goli ambalo liliamua sisi kwenda robo finali ya Champions League ya Afrika. Ukirudi katikati hapo kwenye goli la CRDB, ile CRDB katupeleka tena nusu finali. Lakini ukiangalia pale tena tumeenda kucheza na dabi Simba na Yanga, ameenda kupiga goli la kuamua mchezo, goli la pili. Na leo tena ametuvusha tena Joseph Guede kwenye alama tatu zingine. Kwa hiyo ni mchezaji wa maana ambaye unaona quality yake kadri siku zinavyoendelea anazidi kuimarika. Msimu ujao tutakuwa na mchezaji wa hatari sana Joseph Guede.
Kwa hiyo mnatuma salamu kwa watani kwamba nyie mnaendelea kushinda mechi zenu.
Asi tunaendelea kushinda mechi zetu. Kama inawezekana kukaa Zanzibar basi wakae mpaka siku ambayo tutatangaza ubingwa. Yaani wasione uvivu baada ya kumaliza mchezo wao wa mwisho huko Zanzibar, wanaruhusiwa kwa sababu Zanzibar ni salama na atakaye aje. Kwa hiyo wanaruhusiwa kukaa Zanzibar mpaka pale ambapo sisi tutatangaza ubingwa wetu, alafu wao waendelee na mengine.
Ni kama wataweza kusema kwamba mmewafunga wakiwa pungufu, mlishindwa kuwafunga wakiwa wamekamilika.
Timu nyingi sana tumezifunga katika style tofauti tofauti. Wamecheza foul wa red card, amezuia kwa sababu yule alikuwa ni mtu wa mwisho, lile lilikuwa ni goli. Kwa hiyo amezuia kufunga goli, na sisi tunashukuru kwamba refari amefuata sheria 17 za soka, ametenda haki. Kwa hiyo mimi naamini hata wangekamilika vipi bado tungeweza kuwafunga, kwa sababu hata tuliwafunga Tanga wakiwa wamekamilika, tumewafunga kwao wakiwa wamekamilika. Kwa hiyo issue ya upungufu kwao wala sisi haikuwa na kikwazo chochote kwetu.
Kwenye listi ya clean sheet alikuwa anaongoza Ley Matampi, huyu huyu wa Coastal Union. Leo huyu umeona alivyocheza, namna ambavyo alikuwa hapa, lakini pia ni kama walikuwa wanachuana sana Diarra, kila mmoja aondoke na clean sheet.
Goalkeeper mzuri sana, yaani goalkeeper mzuri. Kwangu mimi naamini kwamba atamaliza katika magolikipa wawili bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya Djigui Diarra kuwa goalkeeper bora wa msimu, yeye atakuwa nafasi ya pili kwa sababu sofa akacheza save nyingi za hatari ambazo zilikuwa zinaweza kuwa magoli. Shuti la kilomita kama 27 hivi la Shekhan Hamisi pia ameweza kulipanjua. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni golikipa mzuri ambapo mwishoni mwa msimu atakuwa golikipa bora namba 2.
Kwa kiwango cha wachezaji unakizungumziaje leo hii? Ni kama vile kila mmoja amevuja jasho uwanjani.
Wachezaji wetu wako vizuri na tunaamini kwamba wale ambao walikuwa majeruhi kama kina Kibwana wamerudi kiwanjani, sisi tunafurahi. Tunaamini kwamba msimu utakapomalizika kwenye mashindano yale yaliyobakia ya CRDB tutafanya vizuri kwa sababu tuna aina ya kikosi ambacho kina uwezo wa kucheza kwenye kila kiwanja. Kwa hiyo tunaamini wachezaji ambao wanarudi kama hawa kina Skudu, amerudi Shekhan Hamis kiwanjani, amerudi huyo nani Kibwana Shomari, ni wachezaji ambao watakuja kutuongezea kitu kwenye mashindano kwa sababu tunamalizia ligi, tunahitaji kuchukua kombe la ligi kuu, takriban mechi zikibakia kama mechi 4 mpaka 5.
Sasa hivi Zimebaki sita eh?
Na yes, tunamalizia mechi moja tu, tunasubiria na wao waje wacheze kipolo chao. Wakikutana wenyewe kwa wenyewe, Madunduka na watu wa Chamazi wakikutana wenyewe kwa wenyewe, tunatangaza ubingwa siku hiyo.
Nani nani? Wakikutana.
Hiyo siku ambayo watakutana na si ndio siku ambayo tutatangaza ubingwa.
Kwa nyie mnamuombea nani heri hapa?
Sisi hatuna muda wa kumwombea mtu. Wao ndio huwa wana kawaida ya kuombea watu. Hebu angalia leo walikuwa wanamuombea Coast ambao wako nyuma yao. Yaani Simba watatu, Coast wanne. Unamwombea Coast ashinde ili wewe ushushwe nafasi kutoka ya tatu kwenda ya nne. Hizo ni akili za kidunduka pekee. Sisi tunayemwombea ni Yanga tu ashinde ili awe bingwa. Hatuombei klabu nyingine. Usiku mwema.
Bado na swali moja bana. Kwa nini mnapokutana na Coast inakuwa ni mechi tough sana?
Na red eyes navaa. Unasema
Kwa nini mnapokutana na Coast mara nyingi mechi inakuwa tough sana?
game inakuwa tough kwa sababu Coastal Union ni timu nzuri na msimu huu ana kikosi kizuri kweli kweli, kwa sababu kukaa mpaka nafasi ya nne kwa Coast kwa kikosi walichonacho sio kazi rahisi. Kwa hiyo tegemea unapocheza na top 4 yoyote kati ya wale wanne utapata mchezo mgumu. Yaani kwenye top 4 mtu ambaye alikuja mnyonge mnyonge mwepesi mwepesi ni Dunduka peke yake ndo ambaye amekuja kwetu tumemtia chuma 7. Lakini Coast kala goli 2 nje ndani. Azam FC nje ndani ukiangalia tumemfunga goli 3 kama sikosei, ni kama 3 au 4. Nani mwingine ambaye yuko kwenye top 4? Ni yeye Kolo ambaye amekula goli 7 peke yake. Kwa hiyo yani Kolo ndio timu dhaifu, lakini hao wengine wana timu nzuri.
Nataka niambie nani Simba imekuwa dhaifu, Coast imekuwa bora.
Dhaifu sana, na nikwambie mimi nakupa za ndani. Labda niwanongoneze. Mimi nimewasiliana na Benchika.
Umeongea naye?
Benchika ameniambia yeye amesusa na hataki tena kuifundisha ile timu.
Usitoe siri.
Atakaporudi kutoka Zanzibar ataondoka moja kwa moja. Yaani hatomaliza huu msimu. Kwa hiyo Benchika wanamtafutia sababu ya maandiko.
Jamani.
Kwa sababu viongozi wa Madunduka kwa akili zao ndogo wanatafuta sababu za maandiko. Nimeona wanataka kusema kwamba hajawapeleka nusu fainali ya Champions League.
Ya kwa maana klabu bingwa.
Wanataka kusema kwamba hajawafikishia malengo ya kombe la FA ya Tanzania, lakini pia wanaona kwamba walikuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini hawajafanikiwa kwa sababu mpaka sasa hivi wako nafasi ya tatu. Wanataka kutengeneza zengo la kuonekana Benchika wamemwacha. Ila hii mimi nawaambia Benchika anaondoka mwenyewe. Yaani mimi nimezungumza naye na amenihakikishia kwamba wanahangaika namna gani ya kuandika kuwaambia wanasimba kwamba ule kocha kwa CV alionayo wamemtema, yani wamemwacha.
Kwa namna gani?
Yani wanashindwa namna ya kuandika, lakini ndio hivyo ambavyo mimi nakupa exclusive leo. Benchika tunaye, ataondoka, atarudi alikotoka. Ataletwa kocha mwingine na wataanza upya tena. Tegemeeni sio tu ubingwa wa 30, tutachukua wa 31, wa 32, wa 33, mpaka bingwa wa mara 50. Ndio sisi tutalizika.
Nyie mnachukua vyote hivyo, wenzenu wakiwa wapi sasa?
Wakiwa bado wanaendelea kubadilisha makocha. Yaani leo huyu, kesho huyu, kwa sababu hata huyu atakayemleta hatomaliza msimu.
Hata mazao. Goli.
Huyu ambaye wanamleta na namjua.
Unamjua?
Ukitaka nikupe exclusive sasa hivi nakupa kwamba wanamleta kocha gani. Kwa sababu baada ya Benchika kwanza anaingia Matola kumalizia msimu.
Haya poa, shukrani sana.
Sawa.